Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kutufuata Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Kipindi ambacho watu huwa wanafurahi na wanakuwa na amani ni pale ambapo furaha na amani yenyewe inakuwa na inasukumwa na upendo. Pale ambapo upendo unatawala, furaha, amani huwa havikosekani. Lakini pia wanasema katika mahusiano ya kimapenzi kikubwa ni moyo na hisia. Sasa wengi tunafahamu hisia za Harmonize kwa sasa ziko wapi na moyo wake uko wapi, lakini haizuii ama haifuti maana kwamba alikuwa na historia ya watu wengine mbali na ulipo moyo kwa sasa. Moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia Harmonize aliweka wazi ni juu ya hisia zake kwa Kajala. Kila mmoja anafahamu na ndio kitu ambacho kimekuwa the main and the great content nowadays. Lakini kuna mtu anaitwa Briana. Huyu ni moja kati ya mabinti ambao wamedumu kwenye mahusiano na Harmonize kwa kipindi fulani, kipindi akiwa hapa nchini Tanzania. Sasa jana imake headline kubwa sana baada ya kutangaza kurejea Afrika Mashariki na hususan katika maeneo ya nchi ya Rwanda. Sasa za chini chini inasemekana kwamba naye anarudi kupambania penzi lake. Leo aliweka wazi kwamba walitengana na Harmonize lakini hawakugombana. So amesisitiza kwamba furaha yake kubwa ni pale anapokuja kuonana na familia yake ya Afrika Mashariki tena, hususan Tanzania. Wengi tunafahamu ni dada ambaye alipokelewa vizuri sana Konde Gang, ni dada ambaye alimpewa heshima kubwa nchini Tanzania, lakini hata Harmonize mwenyewe alimpa heshima kubwa sana kwa sababu hata katika baadhi ya vikao vya msingi alikuwa akienda naye. Hii ni ishara moja kwa moja kwamba ni kwa namna gani alimuheshimu, lakini pia alikuwa anathamini uwepo wake. Sasa Briana katangaza ujio wake kuja Tanzania, I mean kuja Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania. Watu wanajiuliza, sawa atakuja huku, vipi kuhusu Willy Paul? Maana kuna kipindi pia alikuwa busy kweli na yule Makon, I mean, yule Masai ambaye mara nyingi huwa anafanya lip singing za nyimbo za Kihindi na amekuwa maarufu sana Willy Paul, ambaye hivi karibuni kwa bahati mbaya na alivamiwa na kufanyiwa vitu vya kikatili kabisa na watu ambao walitaka kumdhuru vibaya, japo walimuumiza na stuff kama hizo. Lakini imeonekana katika kipindi cha hivi karibuni wamekuwa karibu sana na Briana, huku watu wengine wakijiuliza anataka kutuchanganyishia, anataka nini kwa Harmonize? Mbona tunamuona yuko busy na Willy Paul, na vipi I mean na Kili Paul? Yes, kwa nini tena kama yupo kwa Kili alafu awe tena kwa Harmonize, inakuwaje? Hebu msikie kwanza Briana mwenyewe hapa alichokizungumza, then nitakwambia ni nini kinagaubaga halisi ambacho kinamkupa ama kimejikita kwa huyu mwanadada.
Hi everyone, guess who's coming back to East Africa? I'm so excited. I'm flying into Kigali, Rwanda next week. So I'll be spending my birthday there on the 19th of May. I cannot wait to celebrate with my East African family again. I will see you all very soon. Nakupenda sana. Hi everyone, guess who's coming back to East Africa? I'm so excited. I'm flying into Kigali, Rwanda next week. So I'll be spending my birthday there on the 19th of May. I cannot wait to celebrate with my East African family again. I will see you all very soon. Nakupenda sana.
Yes, Briana huyo bwana anamaliza na Kiswahili kabisa, lakini hata caption yenyewe imegongwa kwa Kiswahili fulani matata kabisa. Hii ni matunda ya bwana Harmonize ambaye kwa muda mwingi amekaa naye. Anasema kwa wale ambao hawajaelewa alichokizungumza hapa, anasema habari kwa kila mmoja, nafurahia tena kurejea katika familia yangu ya Afrika Mashariki ambayo tarehe 19 mwezi wa 5 nitafanya kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa nikiwa Kigali, Rwanda. So nasubiri kwa hamu sana kukutana ama kuonana na familia yangu ya Afrika Mashariki. Kwenye caption alichokiandika alisema get ready Africa, I'm coming back. Yani kwamba wawe tayari Afrika, anarudi tena. Sasa anasema habari kwa wote, napanga kurudi East Africa na nina furaha sana. Wiki ijayo nitakuwa Kigali, Rwanda, na huko ndio nitasherehekea birthday yangu tarehe 19 mwezi wa 5, tarehe 19 Mei. Anasema natamani sana kusherehekea na familia yangu ya Afrika Mashariki tena, tutaonana hivi karibuni. So kumekuwa na comments kibao Hapo watu wakidondosha za kutosha, au wengine wanasema I'm so excited, Rwanda is not ready for you. Wengine wakaandika pale kwamba we are going to have the biggest birthday party in Kigali for you. Huyo ni Nakata ambaye alikuwa alijitangaza rasmi kwamba anaweza kawa ni mmoja kati ya wale managers wa international managers wa Harmonize, lakini alicomment nyingi sana. Kili Paul ambaye nishakwambia wapo kikaribu sana ameandika kabisa a welcome back na akaweka alama ya love, afu Briana yeye mwenyewe akaja naye aka comment pale thank you na akaweka alama ya love. Mwijaku anasema unakitafuta kilanga mwenyewe aise, kazi ipo. Au unayakuja anasema una nia ya kuja kuburuga kabisa, akamtagi huyo Briana hapo. So kumekuwa na comments nyingi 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 kabisa za watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa karibu. Sasa issue ambayo wengi wanajiuliza hapa ni kwamba Briana amezungumzia kuhusiana na ujio wake Afrika Mashariki, na tunafahamu aliondoka si kwa ubaya, aliondoka baada ya kuamua yeye mwenyewe ni muda sahihi wa yeye kurudi huko kwao, kipindi ambacho aliamua waruhusu mahusiano yake kati yake yeye na mpenzi wake kwa wakati huo, nikimaanisha Harmonize, kwamba kwa namna moja ama nyingine acha waishie hapo ambapo wao waliamua kuishia. Yes, ikawa hivyo. Lakini kuna mawasiliano ya karibu sana kati yake yeye na Kili Paul ambaye wengi tunamfahamu, kitu ambacho watu wengi wakihusisha ama wakihisi kwamba kuna mahusiano. Lakini hivi pia huku Tanzania Harmonize yuko busy kabisa na Kajala, na kitu ambacho watu wengi wanafahamu ni tayari Kajala ameshakubali msamaha wa Harmonize, na Harmonize yupo katika maandalizi makubwa kabisa ya ndoa pamoja na kuvishana pete, japo bado haijafahamika kwamba itakuwa ni ndoa ya Kiislamu ama ya Kikristo, kwa sababu yeye alishatangaza Harmonize kwamba yuko tayari kwa ndoa yoyote itakayokuja mbele yake, ili mradi Kajala yuko tayari kufanywa mke wa Harmonize. So kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na mwanadada huyu kwamba karejea saizi ama anarejea saizi katika ukanda wa Afrika Mashariki, nini hasa kinachomleta, kuna nini hasa amekisahau, huku wengine wakisema nia yake tu ni kuja kuharibu hiki ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na Kajala. Lakini Kajala kama mnavyomjua ni mtu wa kunyamaza sana, ila action zake huwa zinajieleza. Kuna kitu amekifanya ambacho watu wamekitafsiri moja kwa moja kwamba ehe, ili sasa ni jibu kuelekea kwa huyu bidada anayekuja. Nikukumbusha kabisa mahusiano ya Harmonize na huyu mwanadada ambaye anaitwa Briana yalianza mwishoni mwa mwaka jana, ambao ndo wengi tulifahamishwa wazi mwezi wa 11 alipokuwa anashuka kutoka Marekani, akawa ameshuka naye huyu binti ambaye alitoka naye huko na akaamua naye kujiita kwamba ni Briana TZ kupitia ID ya bwana Harmonize, akashuka kweli, akashuka naye. Lakini pia mara baada ya kufika nchini Tanzania alipewa heshima kubwa kabisa ya kuthaminiwa, kwenda kwenye vikao mbalimbali vya msingi na muhimu zaidi vya Harmonize, mpaka kumwimbia baadhi ya nyimbo na stuff kama hizo. So huyo ni Harmonize bwana, when amekupenda basi atakuonyesha kila rangi, kila namna ni kwa namna gani anakupenda. So hii ni Hatua TV, acha maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji, lakini pia tufuate Instagram pia, uta like baadhi ya videos zetu, posts zilizopo huko, lakini pia utaacha comment yako kama una ushauri wa namna yoyote ile hapa mawazo, tuachie Instagram nasi tutakuta moja kwa moja. Lakini pia usahau kutufollow Instagram kama nilivyokujulisha, nasi tutafollow back, lakini pia subscribe kwenye YouTube channel yetu Hatua TV, with you everywhere.